Wakati natembea naye ilikuwa ni kama nikapata feeling kama vile ile ya Yesu Mnazareti akiwa yuko na wanafunzi wake anatembea Capernaum ama Galilaya. So it was wonderful. It was wonderful. But I would love to share with you and to remind you perhaps about the richness of history and the political richness that we have. Labda unaweza ukawa uko lakini haujafikiri sana kwamba siku moja tulikuwa matajiri sana wa historia na siku moja tulikuwa matajiri sana wa mambo ya kuleta mwangaza barani Afrika. So everything started in 1961. Wakati huo ule usiku wa uhuru, Julius Nyerere alikuwa amemtuma Captain Alexander Gwebe Nyirenda, alikuwa amemtuma juu kabisa mlima Kilimanjaro, alafu kule yule bwana akawa anaikita bendera ya Tanzania juu ya ule mlima. Na maneno aliyokusema Julius Nyerere ndio ambayo yametoa, tunaweza kusema ni identity ya nchi yetu mpaka siku ya leo, kwamba Julius Nyerere akasema kama mtu anayepayuka jangwani siku ile ya usiku wa uhuru, akasema, "We will light a candle on top of Mount Kilimanjaro, which will shine beyond our borders, giving hope where there is despair, love where there is hate, and dignity where before there was only humiliation." Maana kwamba sisi tumekuja kuuwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yake, ukalete matumaini mahala ambapo hapana matumaini, ukalete upendo mahala penye chuki, ukalete heshima mahala palipojaa dharau. Kwa hiyo nikawa nafikiria kumbe mawazo ya Mwalimu Nyerere, yeye alikuwa ni kuleta mwangaza, na kuleta mwangaza sio tu ndani ya nchi, lakini kuleta mwangaza mpaka nje ya nchi, watu waone mwangaza. Hayo ndio yalikuwa maono ya Mwalimu, the founder of this nation. Mwalimu Nyerere yeye anafikiria kwamba taifa lake liwe mwangaza, liangazie ndani na nje ya nchi. Na kwa kweli mwaka 1961 sisi ndio tukawa wa kwanza katika nchi za Afrika Mashariki kupata uhuru wetu. Nchi zingine zikafuata kama Uganda, Burundi, Rwanda, Algeria mwaka 1962, Kenya 63, Zambia na Malawi 64. Kwa hiyo kweli Tanzania ikawa ni kama nyota ya mashariki inayong'aa sana. Hatimaye watu wakaanza kuona huo mwangaza, lakini kilichonifurahisha zaidi, Mwalimu hakusema tu kwa maneno, akafanya na kwa vitendo. Mwaka 1963 Dar es Salaam, Tanzania ilichaguliwa kuwa the headquarter of ANC, yani African Liberation Committee. Sasa yeye ndo akawa mwenyekiti. Mwenyekiti wa nini? Wa kuchochea ukombozi wa nchi za Kiafrika, hasa zilizo chini ya jangwa la Sahara. Akaingia kwa vitendo kabisa. Dar es Salaam ikawa ni kama vile hija ya wanasiasa, ya wakereketo ambao walikuwa wanataka walete uhuru wa bara la Afrika. Wakaanza kutiririka hivi. So Tanzania ikawa ni kama the political holy ground, ni kama sehemu ya ubatizo wa kisiasa. Hivi vyama kadha wa kadha vikaanza kuja. ANC, African National Congress na chama cha PAC cha South Africa, wote walikuja. Na zaidi sana pia wakiwa Dar es Salaam walianzisha redio yao inaitwa Radio Freedom ya Umkhonto we Sizwe, yani mkuki wa taifa. Pale waliweza kupaza sauti yao kuwafikia raia wa South Africa ambao yamkini walikuwa wameanza kupoteza matumaini. Hivyo ndio tulivyokuwa tunasaidia. Lakini pia Mwalimu akasema kauli kwamba without unity there is no future for Tanzania. Na maneno yake hayakuishia hewani tu, akaona kwanza aanze kuwaunganisha watu wake. Na hiyo pia ilikuwa ni message kwa ujumbe, ni ujumbe wa Afrika kwamba tunaweza tukaungana, tunaweza tukawa kitu kimoja, we can do something together. Akaanza kwa kuwaunganisha watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu walimu wakuu ambao nawaheshimu sana, if there will be no unity among us, if there will be no unity in our organizations, in the family, in the country, it's because we have lost it. Lakini umoja ndio ilikuwa sauti ya Mwalimu Nyerere mwanzo kabisa.
Mwanzoni kabisa, hata kabla uongozi haujakomaa katika nchi. Tanzania ikawa ni sehemu mpya, mataifa yakaanza kuona ule mwangaza wa moto ambao uliwekwa juu ya mlima Kilimanjaro. The East Shining Star ni kama ile nyota ya mashariki ambayo waliona mamajusi. Kwa hiyo watu wakaanza, vyama mbalimbali vikaanza kutiririka, Frelimo, ZANU, MPLA, ZAPU, SWAPO, na wazee wangu hapa pengine mnaweza mkawa mnakumbuka zaidi hata kunizidia. Na pia kama hiyo ilikuwa haitoshi, bado tuliweza kutuma wanajeshi wetu wakapambane huko kuleta huo mwangaza. Tulishiriki katika vita ya Uganda, vita vya Komoro, Seychelles. Frelimo soldiers could not save their country without the support and the help of JWTZ. Some of the comrades of hivi vyama vya siasa nilivyo